Naomba sasa kumkaribisha Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, kwa salamu. Baada ya hapo aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na hadhara hii pamoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jane Bemba, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Captain Dukundane, Waziri wa Miundombinu wa Burundi, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika hafla hii ya uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala, safari za treni ya mizigo ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma, pamoja na upokeaji wa mabehewa ya mizigo ya treni ya kawaida yani MGR, ambapo mabehewa 50 ni mapya kabisa na mabehewa 20 yaliyokarabatiwa kwa ufadhili wa wakala wa ushoroba wa kati. Mheshimiwa Rais, viongozi na wageni waalikwa, sekta ya uchukuzi ni kiungo muhimu cha uendeshaji wa maisha ya kila siku ya Mtanzania mmoja mmoja na Watanzania wote kwa ujumla. Sekta hii ndiyo chachu kubwa ya kuifanya Tanzania kufikia lengo la uchumi wa viwanda na viwango vya juu vya uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais, viongozi na wageni waalikwa, serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya sekta ya uchukuzi, ambapo katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali yako ilitenga shilingi trilioni 2.62 kwa ajili ya miradi ya uendelezaji wa miundombinu ya uchukuzi. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 1.51 ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya reli. Nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru wewe binafsi kwa kuipatia kipaumbele sekta ya uchukuzi kwa kuendelea kutupatia fedha za uendelezaji wa miundombinu ya kisasa ambayo imekuwa ni kichocheo kikubwa cha kuongezeko la mizigo inayosafirishwa kupitia katika bandari zetu pamoja na ongezeko la abiria wa kimataifa na wa ndani wanaotumia viwanja vyetu vya ndege hapa nchini, kwani sasa viwanja vyetu vya ndege vimekuwa na ubora wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, viongozi na wageni waalikwa, katika kuimarisha miundombinu ya bandari yenye muunganiko wa njia za usafiri wa ardhini, yaani reli na bandari, kwa lengo la kupunguza msongamano wa meli na shehena bandarini ili kuongeza ufanisi wa uhudumiaji wa mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam iliyokuwa Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi ambayo kwa sasa ni Wizara ya Uchukuzi, kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, Shirika la Wakala wa Meli Tanzania yani TASAC na wadau wengine muhimu zilichukua hatua mbalimbali za kupunguza tatizo hilo kwa kuanza ujenzi wa bandari kavu ya Kwala. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ulitokana na kuangazia sababu mbalimbali zikiwemo za kiufundi na kiuchumi, kijamii na uwezo mdogo wa bandari kavu zilizokuwepo nchini kwa kipindi hicho. Sababu za kiufundi na kiuchumi, kama tunavyofahamu, jiografia ya bandari ya kavu ya Kwala iko katika eneo la Vigwaza wilayani Kibaha, mkoa wa Pwani, yaani kilomita 15.5 kutoka barabara kuu ya Morogoro kutokea katika mizani ya Vigwaza. Aidha, bandari kavu hii ipo umbali wa kilomita 90 kutoka bandari ya Dar es Salaam. Vile vile ipo karibu na miundombinu ya barabara kuu inayounganisha nchi za jirani za Burundi, Rwanda, DRC Congo, Malawi, Zambia na Uganda zinazotumia bandari ya Dar es Salaam Na reli kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao kutoka hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, sababu za kijamii. Kutokana na eneo la Kwala kumilikiwa na serikali halikuhitaji fidia ili kupitisha utekelezaji wa mradi huu, jambo ambalo mara nyingi huambatana na migogoro ya ardhi ambayo inakuwa na athari mbalimbali za kijamii. Mheshimiwa Rais, viongozi na wageni waalikwa, sababu nyingine ilikuwa ni uwezo mdogo wa bandari kavu zilizokuwepo nchini. Kama tunavyofahamu, katika jiji la Dar es Salaam kulikuwa na jumla bandari kavu 11 zenye uwezo wa kuhifadhi makasha 24,300 tu kwa vipimo vya TUs, yani makontena yenye urefu wa futi 20, zenye uwezo wa kuhifadhi makasha 24,300 tu kama nilivyosema. Pia na bandari kavu za magari zenye uwezo wa kuhifadhi magari 19,100 tu kwa wakati mmoja, ambazo zilionekana kutokidhi mahitaji makubwa kwa wakati huo na hapo baadaye. Mheshimiwa Rais, viongozi na wageni waalikwa, leo hii wananchi wanashuhudia uzinduzi wa kuanzia rasmi matumizi ya bandari kavu ya Kwala ambayo inatarajia kuhudumia shehena makasha yanayokwenda nchi za jirani na itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku, hivyo kuifanya bandari hii ya Kwala kuhudumia hadi makasha 300,395 kwa mwaka, sawa na asilimia 30 ya makasha yote yanayohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo yanafikia takriban makasha 1,001,300. Mheshimiwa Rais, sambamba na uzinduzi wa huduma za bandari ya Kwala, wananchi wameshuhudia uzinduzi wa treni za mizigo ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma pamoja na upokeaji wa mabehewa mizigo 50 mapya kati ya mabehewa 100 yaliyonunuliwa na serikali kwa ajili ya treni ya mizigo ya njia ya reli ya kawaida yaani MGR. Mabehewa 20 yaliyokarabatiwa na wakala wa uwezeshaji wa usafirishaji wa ushoroba wa kati. Mheshimiwa Rais, viongozi na wageni waalikwa, majaribio ya safari za treni ya umeme katika reli ya kisasa yaani SGR yalianza tarehe 14 Juni mwaka jana, na tarehe mosi Agosti mwaka jana wewe Mheshimiwa Rais ulizindua rasmi huduma za usafiri wa treni ya umeme ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Na safari hizo zimekuwa na mafanikio makubwa ambayo yamewezesha usafirishaji wa abiria zaidi ya milioni 3 kwa kipindi cha mwaka wa 24-25, ambapo matarajio ya safari za treni ya mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma na majaribio ya safari za treni kati ya Dar es Salaam na Dodoma yalianza tarehe 27 Juni mwaka huu kwa kuanza na kusafirisha makasha 10 yenye jumla ya tani 700 za bidhaa mchanganyiko za kampuni ya Azania. Na tarehe 9 Julai mwaka huu yalisafirishwa jumla makontena 20 au makasha 20 sawa na tani 1400 za saruji za kampuni ya Dangote. Mheshimiwa Rais, TRC itaongeza treni za mabehewa 30 kwa lengo la kubeba mizigo ya tani 210,000 mpaka itapofikia kiwango cha juu kilichosanifiwa. Uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala kutaongeza uwezo wa usafirishaji wa mizigo, kupunguza gharama na kuimarisha ushindani wa bandari zetu, kuongeza ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, hivyo kuchangia ongezeko la pato la taifa. Mheshimiwa Rais, viongozi waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa upande wa ushirikiano na taasisi za kimataifa na kikanda, tumekuwa tukishirikiana na wadau wa ushoroba wa kati na UN World Food Program.